You can do it.
You can. Unaweza.
Siwezi nikapokea karama ya unabii.
I can receive a power,
Siwezi nikaongea kwa lugha.
the gift of prophecy.
You can do it.
I can speak in tongues and prophesy.
That's a soul in you now. Siwezi, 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 siwezi.
A soul in you. I can't, I can't, I can't, I can't.
Eh? Wengine wakasema, wakamwambia Kristo, nani ambaye ataweza kuishi maisha kama haya?
There's others that told Christ, who is going to live this kind of life?
Hii haitawezekana hii.
There's no way.
Haleluya Bwana. Yesu akamwambia kwamba yote, haleluya Yesu, yote yanafanya nini?
Christ told them, oh,
Yanawezekana.
Yanawezekana.
everything is possible.
Haleluya Bwana. Yote yanawezekana.
Everything is possible.
Yes, pamoja na Kristo
Haleluya Bwana.
Hallelujah.
Yesu.
Akasema kile ambacho mnachoangalia
Everything that you watch and look and in the eyes of human being, God,
kwa macho ya wanadamu, Bwana, yote yanawezekana.
everything is possible.
Haleluya Yesu.
Amina.
Akaongeza, ni rahisi kwa ngamia kuingia kwenye tundu la nini?
It's normal. It's easy for a
La sindano. How come? How come ngamia? A camel, is that a camel? Camel to go in the eye of a needle. A camel. How come?
camel.
That is impossible.
Now think about it. Dada, unajua sindano?
Do you know a needle?
Eh? Hii inaweza ikaingia ndani ya sindano hii.
Can this go in the needle?
But Jesus said yes.
But our Lord Jesus said yes.
Maana kila kitu kitafanya nini?
Because everything is possible.
Kitawezekana. Lakini uwe na nini? Uwe na imani.
But you have to have faith.
Haleluya Bwana. Uwe na nini?
Imani.
Uwe na imani.
You have to have faith.
Usipokuwa na imani, you cannot do nothing.
Hallelujah, hallelujah. If you don't have faith, you cannot do nothing.
Nothing. Haleluya Bwana. Ndugu, soma tena pale.
Tunasoma. Huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye.
See? You see? Huyo ni mtu ambaye amekataliwa tayari.
That is a person that is already rejected.
Huyu ni Sauli huyu.
Yes.
That's Saul.
Anamwambia you can't do it.
He's already saying you can't.
You cannot fight this guy.
Hauwezi ukashinda hivi vita.
You can't do it.
Hauwezi.
Hauwezi ukatabiri.
Hauwezi, you cannot prophesy.
Maana wewe ni kijana tu.
Maana wewe ni nini?
Ni kijana tu.
Sasa siwezi nikanenepa tena. Siwezi nikanenepa tena. You can't.
Go ahead, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Kama una tatizo ya kunenepa, kwa Mungu ninenepeshe. Eh? Si imeandikwa kwamba lolote mtakalofanya.
Takaloliomba kwa jina langu.
Katika jina lake.
I want you to have this mindset to ask anything.
That's right. That's right.
Ninataka uwe na akili ya kusema kwamba
Siwezi nikaolewa, miaka imeenda.
I can't get married because years are going.
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you to decide?
Yeah.
Wewe ni nani kuamua?
Je, unaweza ukaongeza hata nywele kwenye kichwa chako?
Can you add a hair upon your head?
Can you do that? You can't. I don't want to put any limit to God.
Sitaki nimpatie Mungu mipaka.
Jamani, tunasikilizana. I don't want to put any limit to God.
Sitaki nimpatie Bwana mipaka.
God is big.
Mungu ni mkuu.
He said all the power
Yes.
Alisema ya kwamba nimepewa mamlaka yote.
have been given to me. All the power.
Nimepewa mamlaka yote.
Kila mamlaka yote nimefanya nini?
Nimepewa.
Nimepewa. Anything the Lord can do.
Kila kitu Bwana anaweza yote.
I want us to be a church.
Ninataka tuwe kanisa
Tujue kwamba tuna Kristo ambaye tunayemtumikia.
ya kwamba we have
Yes, sir.
Haleluya Bwana.
Christ that we work for.
Maandiko akasema kila kitu, kila kitu.
Everything, everything was created by God, Lord Jesus.
Kila kitu kiliumbwa naye, kila kitu. Kila kitu kiliumbwa na Yesu. Haleluya Bwana. Ndio Mungu ambaye tunayetumikia.
That's the God. Hallelujah.
He can do anything.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah.
You see that? He can do anything.
We are working for a God that created everything.
Anything. Pastor, mume wangu tena hatakuya tena.
Pastor, my husband won't come to church.
Unajua kwamba hata Sauli alisikia sauti.
Don't you know that Saul heard a voice?
Sauli alikuwa criminal.
Saul
He was a criminal.
was a criminal.
Lakini akasikia sauti.
Lakini alisikiliza sauti.
Kama mume wako ni criminal, go to your knees na atasikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I believe it. I believe it.
Ninaamini.
Niko na criminal mmoja mwenye yuko pale.
I have a criminal.
Sasa hivi yuko wapi? Eh?
I have a criminal that is in church right now.
Sitapigiwa uji leo, but I'm just talking, I'm just telling you.
I'm telling the truth.
Ninawaambia ukweli.
I'm not lying.
Sidanganyi.
God can do anything.
Mungu anaweza yote.
Don't put a limit on him.
Hallelujah.
Don't put any limit on him.
Usimpe Mungu mipaka. Hallelujah Bwana.
Kama alisema kwamba nitaleta watu ndani ya kanisa, believe it.
If he said he will bring people in church, he will bring people.
Ataleta watu. Hallelujah Bwana. Ataleta watu.
Yes, sir.
Kama alisema kwamba nitajaza karama ndani ya kanisa langu, he can do it.
If he said I will put more gifts in the church, he's going to do it.
If you don't believe it, I believe it. Hallelujah Bwana. And I will just keep asking him. Asking him.
Nitaendelea kumwambia Bwana, tupe e Bwana, tupe e Bwana.
Give it. Give it. Give it. In a car, give me.
Even in a car, give me.
I walk, give me.
Kazini nipe.
Mpaka achoke.
Until God is tired of hearing me asking,
Mpaka achoke. Then I can stop.
ndipo nitakapoacha kumwomba.
Nilikuwa naomba Mungu aweze kuondoa mhubiri feki fulani ambaye alikuwa.
I was telling God to take away a pastor that was preaching beyond the word of God.
Na baada ya mhubiri feki kwenda, hitaji langu likaisha.
He went away.
I was done.
My prayer was
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
answered.
Maana kuna watu wengi walikuwa wanakuja, pastor, hii wiki
There is people that were coming, Pastor,
hatutakuya hii wiki.
we won't come to church this week.
I was like, God, what am I going to do?
And I was like, what I'm going to do?
Get him out.
Muondoe.
You see? And mahitaji langu limefanya nini?
And my prayer was answered.
Sifa kwa nani sasa?
Now all praise go to who? The Lord Jesus Christ.
You see? You need to know that.
Inabidi ujue hayo.
Bwana Yesu asifiwe. You need to know that anything is possible.
Inabidi ujue ya kwamba kila kitu kinawezekana.
Imani langu limeongezeka.
My faith have went higher.
Hakuna mwenye anaweza kanitingizisha nao.
My faith has increased.
Ibilisi alifanya mahesabu mbaya sana.
The devil counted.
That was a miscalculation.
That was a miscalculation.
Maana alizani kwamba huyu mtu
He thought
ata but that was ni kama vile alikuja tena kuongeza moto. You see? Ni kama vile unaweka petrole kwenye nini?
it's like you're putting
Kwenye moto.
gas on fire.
Moto utafanya nini?
The fire will go up.
Yes. That's who I am now. I can go to a market.
Unaweza ukaenda sokoni.
Hii inauzishwa ngapi?
How much is this?
500.
500.
250. 250, give it to me. Eh? Oh, okay, 300, okay. Bwana Yesu asifiwe. Mama yuko humu. Saa zingine naweza nikajaza nyumba na mavitu ya. See? I believe
Ninaamini
mamlaka yote Kristo alipewa.
the authority. Christ was given all the authority.
Usiwe kama vile Sauli.
Do not be like Saul.
Kwa sababu Sauli ameona Daudi ni mtoto mdogo, aweze akaweza.
Because Saul saw David that he was a little one. He cannot do anything.
Yeye alikuwa analinda tu makondoo.
He was a shepherd boy.
Kwa hiyo kwenye vita aweze akaweza.
So in battles he couldn't do nothing.
Lakini Daudi anamwambia kwamba unaona kule kwenye nilikuwa nalinda makondoo kule,
But David said, you see where I was a shepherd boy?
simba zilikuwa zinakuja.
Lions were coming.
Dubu ndo dubu,
Dubu.
Bears, big bears,
bears zilikuwa zinakuja.
were coming.
Na nilikuwa nafanya zikikamata nyama, napigana na simba,
And when I was doing, when they take the animals, I was fighting.
natoa nyama katika kinywa cha simba.
I was taking the animals out of the mouth of the lion.
Hiyo ni ushuhuda.
That is a testimony that David was giving to Saul.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa niko ninawaambia kama vile Daudi jinsi alivyosema
Here, I'm telling you as David was speaking.
Yes, sir.
kwamba ndani ya kanisa kulikuwa changamoto zaidi,
And church was, there was a temptation like this, and we prayed.
na tukaomba Bwana akatushindia.
God fought for us.
Si ushuhuda?
That is a
Si ndio jinsi Daudi alifanya? It's like a testimony.
testimony.
David was giving a testimony.
Daudi alipewa ushuhuda.
I used to do this.
Nilikuwa ninafanya hichi.
I used to get the lions out of the mouth, the animal out of the mouth of lion.
Nilikuwa ninatoa nyama katika kinywa cha simba.
And this is nothing. I will do it.
Nitashinda.
Bwana Yesu asifiwe. You have a testimony.
Wewe una ushuhuda.
Lord has done something in your life.
Bwana amefanya mengi katika maisha yako.
And you need to know this.
Na inabidi ujue hayo.
He said, I will be with you until to the end.
Haleluya. Alisema ya kwamba nitakuwa pamoja nawe mpaka mwisho.
And all the authority, all the power
Na nimepewa mamlaka yote.
was given to him.
Mamlaka yote yamepewa Kristo Yesu.
Why are you bothered?
Kwa nini una wasiwasi?
Vita ni vya kwako.
Is the battles for you?
Don't be ridiculous.
Usiwe mjinga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Ndugu, soma, soma, soma pale tumalize twende.
Tunasoma. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wale lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako. Twende 33. 33 please.
Turudi 33.
33.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirudia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Nikampiga, nikamuua. Turudie kwenye Mathayo kwenye tulikuwa. Let's go to Matthew. Matthew 28. Matthew 28.
Tunasoma. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Basi na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuwashika yote niliyowaamuru nyinyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa ulimwengu. How many people believe Jesus is with them all the time?
Ni wangapi wanaoamini ya kwamba Kristo Yesu ako pamoja nao
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
muda wote ule?
Amen.
Mikono yako ni kama una sita. I don't know, maybe you are not sure. So when you go to bed,
Wakati unapolala
don't be afraid.
Yes, sir.
usiogope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't be afraid.
Yes, sir.
Usiogope.
I've always tell people that there is some days you come to work tired, you can pray.
Niliwaambia watu ya kwamba kuna siku ambazo utaenda kazini, umetoka kazini unachoka, huwezi ukaomba.
No. Sometimes when I'm tired, I'll just go to bed. Father, you are with me. I'm a prince. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Sometimes you are sleeping, unatembeza na unalala. You can't pray.
Kuna siku utakuwa unalala na unaomba.
I'll just go sleep and tell the Lord, please be with me.
Uko kwenye kitanda unaomba, Bwana uwe pamoja nami.
Lakini wengine mchawi atakuja, unakuta mtu yuko na anaomba analala kule. Anaanza kuomba vitu ambavyo yeye hajui hata kujua. Utaanza kuambia Bwana nakubariki. You are waking up again. You are praying nonsense. You are going to you're going to talk a story that is not even prayers.
Utakuwa unaomba maombi ambayo sio maombi.
Get up.
Simama.
Just thank God. Bwana ninakushukuru
Thank God
kwa yote, uwe nami,
for all, be with me,
nenda lala.
and I'm going to sleep.
Bwana Yesu asifiwe. Sikwambie kwamba uende kukitanda pasipo kulala, no.
I'm not telling you to go to the bed without sleeping.
Lakini kuna vipindi ambavyo your body is tired.
There's times that your body is tired.
There is some people they are just sleeping. You sikuomba hii, wacha watanifinya leo.
Kuna watu ambao wanasema kwamba I didn't pray today.
Which people will come and get me?
Wachawi wanaweza kuja kunichukua.
Sina wanakuwa wapi? Mtaa wengine najiulizaga wachawi wanakuwa wapi? Where are they? Na mimi nawalikaga kama wako waje kwangu.
Amen.
Eh? Si mimi nawaambiaga, sinaambiaga hapa live kila wakati. Je, washaweza?
Have they conquered?
Maana ninajua maandiko kwamba kila mamlaka alipewa Kristo
Because the Lord, I know the scriptures that
Yes, sir.
na alisema jua hili nitakuwa pamoja nawe hadi mwisho.
every authority I've been given, I will be with you even at last,
Yes, sir.
Haleluya Bwana.
That's right.
Hadi mwisho.
at the end.
Sisikii tena uwepo, labda Bwana ameniondoka.
I don't feel.
Neno maandiko yanasema nini ndugu? Please.
Tunasoma tena. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa 20.
Enendeni 20, 20. Matthew 18:20.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote.
Tazama, mimi niko pamoja nanyi. Hapana, haiko siku zote.
Siku zote.
Hallelujah.
Hapana, ataondoka.
Siku zote.
Atakutoka.
Siku zote.
You see? Siku zote.
The Lord is with you all the time.
All the time. But the problem is you.
Lakini tatizo ni wewe.
If you are not with him, he won't be with you.
Kama hauna pamoja naye, hatakuwa pamoja nawe.
Yeah.
That's what he told us, right?
Ndivyo gisi alivyotuambia.
Mungu atakuwa pamoja na wewe ukiwa pamoja naye.
God will be with you if you will be with him.
Hallelujah Bwana. Usikwende kwenda kufanya usharati kule, unakwenda kuanga.
Don't
Wewe unafikiri kwamba ile andiko lina this is scripture.
be a prostitute.
It doesn't concern you. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Praise God.
This is scripture is for believer.
Yes, sir.
Hii haya maandiko ni waaminio.
The followers of Jesus.
Ni wale ambao wanaomfuata Kristo.
Those who follow Jesus.
Wale ambao wanaomfuata Bwana Yesu Kristo.
Yes.
Wanawake wanaoimba, wanaosherekea ushindi wa Daudi.
Those who sing, who are happy and rejoicing the conquerness of God.
Kusherekea ni nini? Kukaa katika uwepo, in the fellowship of the Lord. You are in the fellowship of the Holy Spirit.
Uko katika ushirika na Roho Mtakatifu.
Just I want you to get out of here
Ninataka utoke hapa
to think about
uwaze
the presence of Jesus with you all the time.
ya kwamba uwepo wa Bwana Yesu Kristo pamoja nawe wakati wowote ule.
All the time. For the new drivers that we have.
Kwa wale ambao wanaotembeza leo,
It's possible you can do 20 years without accident.
unaweza ukatembeza
Yes.
It's possible.
pasipo ajali miaka 20.
Bwana Yesu asifiwe. It's possible you can be a manager.
It is a possible thing that you can be a manager.
It's possible you can own a company. It's possible you can have everything you need.
Unaweza kila kitu, unaweza ukapata kila kitu,
But you need to be with the Lord.
ila inabidi uwe na Bwana.
Paulo ndo alisema ninaweza nini? Kidogo.
Yote.
Paul said that I can do
Yote.
That's the thing.
all through Christ Jesus who gives me strength.
Think about what he said. I can do all things. All things I can do.
Ninaweza yote katika yeye.
Ishara tunasikilizana. Ninahitaji kazi. Yes, you can get a job.
You need a job, God can give you a job.
Someone is fighting you, you can win.
Mtu
Yes.
Neno linasema nini ndugu?
mnapambana,
Neno linasema nini?
Tunasema kwamba natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote.
Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Ngoja kwanza ndugu. Know that I'm with you all the time.
ujue ya kwamba niko na wewe wakati wote, kila siku.
Every day is with us.
Kristo ako pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Every day I believe this.
Kila siku ninaamini hichi.
And I want in your heart, when you get out of here, this is scripture, just remind him again.
Ninataka moyo wako wakati unapotoka hapa, haya maandiko uyakumbushe, umkumbushe Bwana.
Lord, you said you're going to be with us every day.
Bwana, ulisema ya kwamba utakuwa pamoja nasi kila wakati.
Be sure of this.
Ujue ya kwamba uwe na uhakika huu. Haleluya.
Let's don't be a church of whining people.
Tusiwe kanisa
God doesn't like whining. Whining. Is that whining? Eh? Winning? Kunungunika kila wakati.
every day
Israeli ilikuwa inanungunika.
you're crying, you're sad.
Wanaona majeshi ya Farao.
They see that the soldiers,
Oh, tunakufa, tunakufa, tunakufa.
the pharaohs are coming, and they were saying, we're dying, we're dying.
Mungu hapendi hayo.
God does not like that.
Wale watu 10
The 10 people
Walipoleta ripoti mbaya,
That bring the bad news.
tutakufa, tutakufa, ni afadhali turudi Misri.
We will die, we will die. We have to go back to Canaan.
God didn't like this.
Bwana hakupenda hayo.
Ndio.
And God was like, how many times these people?
Yes sir.
Na Bwana alisema ya kwamba ni mara ngapi hao watu?
Mumeona maishara yangu.
You have seen
Munakula chakula kila siku kinachotoka
my signs.
Yes sir.
mbinguni.
You eat food every day.
What's wrong with these people?
Tatizo ni nini kwa hao watu?
Na akaapa,
And he said, you won't enter Canaan.
hamtaingia Kanani. You see? God doesn't like people who are, oh, I can't do it.
Yes sir.
Bwana hapendi watu ambao wana Hallelujah.
This is too big. Oh. Ma stress kila wakati. Unakuta mtu yuko kukiti.
You see people are on the chairs, stressed.
Ni nini? Ma stress. Unaweza ukahesabu nywele za kichwa chako.
Can you forget that?
What can you do? Just go pray.
Go pray.
Jamani tunasikiliza.
Praise the Lord.
I don't have a job. I don't have a job.
Sina na kazi, sina na kazi.
Whining. You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu.
What is happening?
Kunatokea nini?
Kuna nini? What's wrong with you? Why are you crying?
Kuna tatizo gani? Kwa nini unalia?
Andiko linasema nini pale 20 ndugu?
The scripture says,
Tunasema natazama mimi nipo pamoja nanyi.
20. Natazama. Hapana, haiko pamoja nami.
Mimi nipo pamoja nanyi.
Yes, you are acting like God is not with you.
uko kama vile ya kwamba Bwana ana pamoja nawe.
You are crying.
Hallelujah.
Asking too many questions.
You're asking too many questions. Unauliza maswali mengi.
Even your faith is shrinking now.
Hata imani yako inashuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
You see, you need to be radical when it comes to things of God.
Yes sir.
Inabidi uwe mwenye nguvu.
What the Holy Spirit said there, my friend.
Natazama mimi nipo pamoja nanyi.
Yes, 20. Matthew 18:20. Kila mtu asome katika Biblia yake.
Yes sir.
Please take your Bible. When the devil brings stress to you, this is scripture, it's going to be a reminder to you. Read again, my friend. I want you to read this in your heart.
Na
Bwana Yesu asifiwe.
tuna Amen.
I want you to read it in your heart. Yes, go ahead, my friend.
Amen. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
20, please. 20.
Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Tazama, mimi niko pamoja naye siku zote hata ukamilifu. To the end.
Hallelujah. Hallelujah.
Are you already dying? No. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
It's not the end yet. Okay, labda wewe umemuua Kristo. Kristo amekufa.
Maybe you have killed Christ. Has Christ died?
Yuko kaburini.
Hapana.
You see, where is Christ?
Kristo yuko wapi? Alifufuka.
Christ he's resurrected.
This is why he was resurrected. So he can live.
Ili aishi.
He's the Son of Man, the Son of God.
Yeye ndiye.
He lives his life. Hallelujah, yes, so.
Amen.
Don't be bothered.
Usiwe na wasiwasi.
Don't have a stress.
Usiwe na stress.
Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter what kind of changamoto you have.
Haijalishi changamoto gani unayoyapitia.
Any challenge. He said here, you need to know this.
Amesema ya kwamba inabidi ujue haya.
It's like a husband talking to wife.
Ni kama Bwana anaongea na mke wake.
Chérie, ujue kwamba
Know that
nitakuwa pamoja na wewe hadi mwisho.
I'll be with you
Bwana Yesu asifiwe.
to the end.
We have a fighter who is fighting on our behalf.
Sisi tuna Bwana anayetupigania, tupambania.
Now you can have your little faith.
Unaweza ukawa na imani ndogo,
That is on you now.
ni kwa wewe sasa,
But the Bible said, believe in him.
lakini maandiko yanatuambia kwamba muamini.
Yote yanawezekana.
All things are able or possible.
Everything is possible. Bwana Yesu asifiwe.
Possible.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukahamisha milima.
You can move mountains.
Utoe huu mlima na uupeleke fasi nyingine.
You can move this mountain and take it somewhere else.
Yes, you can do it.
You can do it.
Usifikiri kwamba ni Kilimanjaro. No, no, no.
Don't think it's a
It's the situation you are in.
mountain. It's the situation that you're going through.
You see? Toa huu mlima na uulete uweke hapa.
Bring this mountain and take it away from your life.
That's the problems you have.
Hayo ni Tatizo unayo.
Something you think is too big.
Things that you think is too big.
You can't do it.
Hauwezi.
Huo ndio mulima huo.
That's the mountain.
But the Lord said, ukiwa na imani, utahamisha milima.
Ila Bwana anatuambia kwamba when you have faith, you are going to move mountains. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I want to thank God
Ninataka nimshukuru Bwana kwa ajili ya Kristo Yesu.
for Jesus. Let's have a faith.
Tuwe na imani.
I want us to get out of this room
Tutoke katika chumba hili
believing that we can do anything in this church.
kuamini ya kwamba tunaweza tukashinda kila kitu.
We can ask God for anything
Tunaweza tukamuuliza Bwana na Bwana atatupatia.
and he will give it to us. And even if we don't get it,
Na hata kama hatupewi, tumeshapewa.
we've already get it already. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi tusimame.
Let's stand up.
If you don't have a faith,
Kama una na imani,
ask the Lord to increase your faith.
mwambie Bwana akuongezee imani.
Even the disciples said, please increase our faith.
Hata mitume walisema ya kwamba tuongezee imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Kama wamitume walisema kwamba tuongezee imani,
If the apostles said that Lord increase our faith, kuna maana ya kwamba kulikuwa tatizo.
that means there was a problem. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu ambao walikwenda kuhubiri neno.
These are people that went to preach the word of God.
Please hear me out here.
Nisikilize.
Walikwenda kuhubiri injili.
They went to preach the gospel and commanded demons to come out and heal the sick.
Wakatoa mapepo, wakaponyesha wagonjwa. Kuna nafasi katika maandiko inasema kwamba walikuwa watu zaidi ya 70 nafikiri.
There's people that
Lakini wengi tena wakafanya nini? Wakakimbia tena.
But many ran away.
Kukabakia 12.
And there were just 12 apostles.
Hao wengine wote walienda wapi?
Where did all of those apostles go?
Maana walikuwa hawana imani.
Because they did not have faith.
Wakakimbia Kristo tena.
They ran away from Christ.
Ndugu Daudi, unaona hiyo maandiko gisa anavyosema.
Can you see these scriptures?
70 people, they went to pray on people.
70. Walienda kuombea watu.
They did the miracles.
Walitenda miujiza.
And they brought the report. Na mapepo yanatukimbia. Na mapepo yanatukimbia. 70. Lakini mafundisho kidogo wote wakafanya nini?
But small teachings, they ran away.
Wakakimbia tena. Lakini Kristo akauliza,
But Christ said,
kwa nini na nyinyi hamkwenda wale ambao waliobakia?
why you didn't go also?
Lakini wale waliobakia maana walikuwa na imani, wakasema sisi twende wapi?
But those who stayed, they had faith. Where shall we go? Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni lazima Mungu aweze kukufunulia ili uweze kubakia nayo.
Hallelujah. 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 Asante Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can be speaking in tongues here.
Unaweza ukaongea kwa lugha hapa.
You can be,
Unaweza ukatingizika na nguvu za Bwana.
but if you don't believe in Jesus you have,
Lakini kama haumwamini, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
tomorrow you're gonna quit him.
Hallelujah Bwana. Utamwacha Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoolewa na mume, kuna watu ambao waliachana na wanaume wao.
When you are married, there are people that left their men.
Unafikiri wakati ambapo walikuwa wanaoana walikuwa wanajua kwamba this is my next ex husband? You think they were thinking about that?
Unadhani walikuwa wanawaza hivyo?
No. But changamoto zilikuja katika ndoa, wakakimbia wanaume wao.
But temptations were there. Challenges.
So pray for your faith.
Uombee imani yako.
Don't be like those who run away from Jesus.
Usiwe kama wale waliomkimbia Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah.
After all,
Hallelujah.
but he was like, I will be with you.
Alisema ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi. Wow.
You need to pray.
Inabidi uombe.
Peter was a disciple.
Petro alikuwa mtumwa.
He saw the suffering when he was walking with Jesus.
Aliona wakati alipokuwa anatembea na Kristo.
Anatembea na Kristo. He saw the miracles.
Aliona miujiza.
He was there when 5,000 ate the bread and fish.
Alikuwa pale wakati
Alikuwa pale na maajabu yote.
he was there when Jesus did a lot of miracles.
Yet he denied Jesus.
Lakini alimwacha Kristo.
This is someone who walked with Jesus.
Huyu ni mtu ambaye alitembea na Kristo.
If you don't believe in Jesus,
Kama haumwamini Yesu Kristo,
you will be an ex-Christian tomorrow.
utakuwa a false Christian. Oh God.
Let's pray.
Mwenyezi Mungu, nimeleta neno lako kwa watu wako, e Bwana. Haleluya Yesu. Ninaomba uweze kulinda imani ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Linda imani yetu, e Bwana. Linda watu wako Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, uweze kutulinda. Baba, uweze kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uweze kutulinda Bwana. Linda imani yetu tusikutoke Bwana. Uweze kutulinda Yesu. Uweze kutulinda Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana. Baba, tusikuondoke, tusikukimbie. Uweze kutulinda, utuongezee imani Bwana. Na ninakushukuru kwa yote ambayo unaendelea kututendea. Endelea kututendea e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, ninaomba Bwana uweze kulinda imani yetu. Sisi ambao tunaoishi katika ulimwengu huu wa giza, ulimwengu huu wa maasi, Baba uweze kutupigania katika kila vita, e Bwana. Maana sisi wenyewe hatuwezi tukaweza, changamoto ziko nyingi, matatizo yako mengi, e Bwana. Kama jinsi ulivyosema katika maandiko matakatifu kwamba utakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa ulimwengu. Baba, ninaomba katika vita vyetu uweze kuwa pamoja nasi hadi mwisho wa vita, e Bwana. Katika changamoto zetu uweze kuwa pamoja nasi hadi mwisho wa hizo changamoto, e Bwana. Katika machozi yetu uweze kulia pamoja nasi na uweze kutupanguza machozi, e Bwana. Linda moyo wa kila mmoja wetu. Linda imani ya kila mmoja wetu, e Bwana. Katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo tunakwenda kuomba na kushukuru. Amen. We can all be sitting. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe. You know, prayers is anything, everything.
Unajua maombi ni funguo, ni kitu kikubwa sana kwetu.
We were fasting. I think we're still in fasting like some of us do.
Tulikuwa tunafunga.
I don't want to ask who fasted today.
Sitaki niulize ni nani alifunga leo.
I believe everybody is fasting.
Hatujafunga.
Oh. Funga funga life ndugu.
Kuna salamu ambazo zimetoka.
Oh, kuna salamu ambazo zimetoka.
Ya, na ndio maana hatujafunga kwa sababu wasikie kwamba tumewajibu.
Okay, salamu.
Kuna dada yetu Kenya amesalimu kanisa lote msema.
Na sisi tunamsalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Na kuna ndugu yetu Alimasi naye ametoa salamu kwa kanisa.
Tunamsalimu katika jina la Bwana.
Mwambie ndugu Alimasi tunamumisi
Tunamsalimu katika jina la Bwana.
Na Bwana wabariki Amen.
aje kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote ambao wanaotuangalia online tunawapenda sana. Na Mungu atubariki na tuko pamoja kiroho.
Amen.
We're together in spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja kiroho na tunawapenda sana na tuendelee kuombea.
Amen.
And we love all of those who watches us.
Hallelujah.
Let's continue praying for each other.
Na Mungu awabariki. Shalom, shalom.
Amen.
And may God bless you. Shalom. Shalom.
Imekatika eh?